To everyone ambaye unaangalia Reytox Pro Network, this is Reytox na unaangalia Listen Up Podcast Funguka na Reytox. Siku ya leo nataka mjitayarishe kucheka mbavu zenu because nipo na one of the most entertaining comedian ambaye hachuji siku zote. Tumeshaona watu wengi sana wanakuja kwenye trend dakika moja alafu wanapotea, lakini yeye tangia aanze hii safari yake ya kuchekesha ni moja kwa moja, anazidi kung'aa, anazidi kupata madili makubwa, anafanya ubalozi na makampuni makubwa, ameweza kumaintain ustaa wake na anaufanya vizuri sana. Namwongelea Tabu Mtingita, mama yangu.
Mama yako mimi.
Mama, lakini leo mama tunaweka pembeni.
Haya.
Mama pembeni, tunapiga interview.
Leo tunakafiniana tu hapa.
Ehe, na leo kwenye interview zangu mimi hakunaga no comment.
Ndo nini?
No comment.
Kiingereza iko ndo nini?
Mamangu, kuna watu ukiwauliza kitu nakwambia no comment, hilo mimi sijibu.
Hey, sasa mimi kwenye interview si lazima nifunguke. Niulize nifunguke hapa. Mimi sina cha no comment wala nini hapa. Hapa ni kufanya tia.
Meenda.
Asubutu. Twende kazi.
Kwanza mama, tuanze na historia yako kwa watu ambao hawamjui Tabu Mtingita. Tabu Mtingita ni mzaliwa wa wapi? Tabu Mtingita ni mtoto wa ngapi? Tabu Mtingita ameshawahi ku Tabu Mtingita ana mtoto au hana mtoto? Tuanze hapa.
Jina langu ndio hilo la Tabu Mtingita. Sijakuwa na AKA, sijui kama watu wa Dar es Salaam wana muda wa vitu, mimi sijawahi. Nilivyotoka ndo nimetoka nalo jina lenye nyota Tabu. Ukizungumzia tabu, tabu inaingia tu mara moja na kutoka. Lakini ukizungumzia shida, shida inakaa. Matatizo ndo kabisa. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaniona Tabu bado niko hai, sijawahi kupoa.
Yeah.
Yaani kama nitapata matatizo nitapata kidogo, baadaye na yanaondoka.
Naondoka.
Mimi ni mtoto wa pili katika familia ya Mr. and Mrs. Mtingita. Ila wazee wangu wote wamefariki.
Okay. Okay, pole sana.
Nina mtoto mmoja ambaye sasa hivi yupo kwenye mitihani, anamaliza ile sheria yake.
Okay. Okay.
Anasomea sheria miaka 5.
Mashallah, umekuza.
Wa kike na binti nzuri sana.
Kwa mwaka huu ndo mwaka wake wa mwisho.
Anamaliza
Kwa hiyo very soon tunakuwa na lawyer kwenye familia.
Kabisa kabisa. Yaani sasa sasa hivi zile nani zile mikataba ya Kienglish ije tu.
Wajipange, wakituchanganya
Msomaji yupo.
mikataba ya Kienglish ije kabisa.
Ije.
Okay. Tabu Mtingita, unapenda nini?
Napenda mapenzi mimi.
Sijategemea hilo jibu.
La haraka alafu nikafanya tia. Si mnaita watu mnataka interview ndo tunawapeni.
Mapenda.
Napenda mapenzi sana. Alafu napenda kupendwa.
Okay.
Au ulitakuniuza napenda nini, chakula au nini?
Kitu gani kwenye mapenzi ambacho kina, yani unakipenda sana na kinakuvutia, au kitu gani ambacho unapenda mpenzi wako pia akufanyie kwenye mapenzi?
Kwanza napenda wanaume wembamba wenye rangi fulani za mtume hivi.
Kwa mwembamba hapa nao namo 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 kuna namo.
Yupo wote hakuna hapa. Humu ndani umejaa wafupi na wana vitambi, sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako. Kwa hiyo unapenda awe mrefu na mwembamba.
Kabisa. Awe na rangi fulani hivi.
Kwani watu warefu na wembamba kwani wana sifa gani ambayo wewe wamekuvutia ukaona mimi ndo hapa hapa napapataka?
Hapana, unajua moyo wa mtu, unajua mimi medium, sasa hivi nimekuwa medium fulani ilopoa.
Okay.
Lakini mama yako nilivyokuja 2018 nilikuwa mshangazi mshangazi kweli.
Shanga.
Sasa nichukua mtu mfupi ana kitambi, ana na enjoy vipi ya labi toba mimi. Kwa hiyo ukichukua zile nyembamba medium nyembamba zile zilizopoa, unaburudika burudani.
Unaburudika.
Anaposhika pote panashikika. Anapopenya pote panapenyeka.
La.
Habari ndio hiyo.
Okay. Na hapo hapo sasa tunapoongelea mapenzi na unapenda mapenzi, kuna baadhi ya watu wanaweza kusema kwamba Tabu anapenda kuingia kwenye mahusiano ambayo sio saizi yake. Na kwenye hivi wanamaanisha kwamba mahusiano yako mengi yanakuwa na watu ambao umewapita umri.
Umri. Asibishi kweli kabisa. Ajikaze twende.
Kwa nini unapenda kudate na wanaume ambao umewapita umri?
Mimi wazee walishanipiga na kitu kizito.
Hawa wazee wanaopenda watu sio sponsor nani. Unakuta mtu unampenda, umempa moyo, una mwendo, una kila kitu. Mamako anajua kupika wewe. Unakuta babu limetoka huko kwao huko, sawa lina hela lakini limenyunda, unalipikia vizuri, ngozi unaiona kabisa ime glow, wazungu wanavyoita. Sasa hivi Dar es Salaam pazuri. Yaani ninajua mambo mengi yani. Umeona? Ngozi ime glow. Baadaye anakwambia au nimenunua nyumba, nyumba hata uioni. Baadaye mzee anaondoka zake, mnakuja kuachana, kumbe nyumba kama andika mtoto wake kijijini kwao huko. Kwa hiyo hata wazee tulikuwa nao, sio kwamba hatukuwa nao, tulikuwa nao na walituonyesha kwamba wanatupa upendo, wanatupa vitu vingi, afu mwisho wa siku tulinyang'anywa tu hivyo vitu. Unakuta anatoka mke wake huko kijijini huko Morogoro mbali. Kwa tabu pale, ile gari ya mume wako, ile nyumba yako. Na kweli akija kuonyesha hati ameandikwa yeye.
Hichi kilichowahi kutokea?
Kabisa kabisa.
Okay.
Kabisa kabisa, yani sifichi. Unajua mimi siku zote wazee wangu wakati wapo hai nilikuwa nawaambia mimi bora niende sehemu penye furaha. Hapana pesa lakini nipate furaha. Na pesa tutatafuta. Kama nitabarikiwa kumpata mwanamume ambaye naweza nikatafuta naye pesa, tunatafuta tu. Sio lazima aje mtu tayari mimi nakupenda, funguo hii nakuning'inizia.
Kabisa.
Sio vitu vizuri. Kwanza upate akili ya kusema unataka kutafuta. Na sasa hivi ukiangalia sana wanawake wengi ndio tunajua kutafuta na ndio wenye pesa. Alafu na sasa hivi dunia kama imechange fulani hivi kama hujaiona. Mabinti wa 2000 hawataki vijana wenzao wa miaka 28 30, wanaenda kwa wazee.
Ndio.
Alafu mishangazi sisi tunaenda kwa vijana wenye miaka kuanzia 32, 28 huko. Sijui umeliona hilo?
Yeah.
Au basi.
Kwani wewe Tabu una miaka mingapi?
Juzi tarehe 26 mwezi wa 4 sikukuu ya Muungano nimetimiza miaka 50. Yeah.
Tena tena.
Udongo wa mama huu. Mamangu alikuwa mzuri sana. Alikuwa mzuri mamangu mpaka mimi mamangu anafumba macho anafariki. Yani ameenda hospitali leo naambiwa sasa hivi hapa niko nje hapo, ingia ndani mama anamchukua. Yani kakaa huwezi kamini kama mimi unavyoniona.
Umeshafika 50 kweli?
Kabisa kabisa, tarehe 26 mwezi wa 4, si juzi nimesherehekea. Na zawadi watu nikawawekea ya ngoma yangu.
Shangazi.
Mshangazi. Tayari chuma kishaenda egi lakini mashine bado iko vizuri.
Basi na upo vizuri kweli?
Niko vizuri, si unaniona? Maana kuna watu wengine ukiniona, wewe sijui nini, mimi nishai kwenda na nini? Geita. Nilipata kazi Geita. Nafika pale naenda na masantura. Sasa katika nini kuna ile mizigo tunasubiria kwenye mashine. Kwa hiyo mimi nilichelewa kidogo, masantura alitoka nje. Yule bosi hajawahi hata kuniona, niona tu kwenye TV. Si akaja kaniona live bwana.
Okay.
Msukuma unavyomjua. Asubutu. Wewe si wa kuombwa namba kabisa. Kwanza alikuwa hata nijui. Alikuwa nijui. Akauliza hivi huyu amewahi ndege? Nani aliwahi ndege? Huyu Mtingita Tabu. Nikamwambia ni mimi hapa. Akasema piskali kabisa hii. Kwa kuombwa namba. Nikasema asante, ndio tukaombane namba hotelini huko.
Kwa hiyo mkaombana namba.
Hapo sasa nimeongea tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na Wasukuma lakini wanajua kupenda.
Sana sana.
Ukimpata Msukuma
Wanapenda, wanapenda.
Wana mapenzi ya kweli.
Wana mapenzi fulani hivi ambayo hata yaumizi.
Okay.
Na sasa hivi yani nazidi kuwa mzuri na nilivyojipunguza.
Yeah, na umepungua vizuri sana.
Asante. Nawashangaza watu wengi sana.
Yeah.
Wengi mno. Yaani ukiniona kila mtu ananitamani.
Peace ya kweli.
Na shughuli yake leo umeiona. Sijakula leo.
Hujala leo.
Sijakula kabisa. Niko kwenye diet.
Kuna kipindi cha nyuma.
Mimi nataka ukamwambia Sakina kwamba nipo kwenye diet na nimepungua kweli.
Naenda kumwambia.
Maana ananiambia hivi kweli? Kweli nikamwambia sasa wewe mwanangu ushaniona.
Nimejiridhisha. Okay. Turudi hapa kwenye mapenzi. Umesema kwamba unapenda kudate wa vijana wadogo sababu kwamba
Na kwani wanakuwa wadogo wale wanakomaa tu. Yaani wale maisha zingine magumu. Mimi nikikaa nao ndani wakubwa vizuri tu. Haki ya Mungu tena ninavyokuambia. Mtume Muhammad wakubwa tena wakubwa haswa. Awali hawafanyi chochote. Unaona mpaka asubuhi mama ngaa wazima. Mdogo gani?
Kiumri.
Ila nakubali. Nakubali. Ukiniambia mshangazi mimi fresh. Sio lakini yetu tunatuendea haumwi pumu, haumwi kifua. Mwanamume unalala naye miezi inaita inakatika mama ngaa. Hivi mdogo sasa ingekuwa mama yake.
Na kubebana kupo
Kupo. Na ukitibuka hata ukiwaambia jamani sitaki kwenda kukaa peke yangu wanang'ang'ania. Kwa watu mashangazi wanang'ang'ania kitu gani? Wakubwa au basi.
Au wengine wanasema kwamba labda wanapenda kulelewa na ndio maana wanang'ang'ania.
Ng'ang'ania kulelewa. Lakini si wadogo, shule wanaziweza vizuri tu. Kabisa kabisa.
Kuliko mababa.
Yaani kabisa, sho sho.
Wanasimamia. Ah, we.
Show ilienda shule.
Kabisa kabisa. Na mimi hapa sio umri umeenda. Shughuli naiweza vizuri tu, bado havijafikia vitu kulegea, ni center bolt iko vizuri, imekaza, nini kila kitu kiko vizuri tu. Chuma stili Japani hiki.
Na wao
Ah, jikaze mtakunioji twende.
Okay, tunarudi hapa kwamba okay. Sababu pia kuu umesema kwamba kule wababa wanaumiza. Hapa wenye mali zao wanaumiza, right?
Wenye mali zao,
Sasa kwenye hawa vijana pia wao hawajakuumiza pia? Wao pia hawajawahi kuumiza?
Nishawahi kuumizwa.
Si ndio? Sasa kwa nini pia kwenye hawa hujasema kwamba
Kuumizwa na hawa vijana, unajua nikwambie kitu mbaya zaidi ni ile inaopewa mimi. Lakini mtu ananiumiza kati najua natafuta na mikono miwili, siumwi, najua nitatafuta tena.
Ndio.
Lakini yule ananipa alafu baadaye ananipokonya tayari. Nipigwa na kitu kizito na babako wa nyuma, hilo nalijua, alafu sikutaka hata kuliongelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini je, si nimesimama? Niko vizuri, nimesimama, kazi zangu zinaendelea.